Okay, nilitaka wote muwepo hapa, nadhani ni wakati sahihi wa kama familia kuungana. Oh, kwa hiyo baada ya miaka yote Mr. William Tokumbo unataka kutuunganisha mimi na mwanamke aliyenisaliti yeye na mwanaye, si ndio? Hichi ni kikao cha familia hizi mbili. Huyu mzee anaitwa William Tokumbo na huyu mama ni mke wake wa kwanza, na huyu jamaa hapa ni mtoto wake wa kwanza anaitwa Tokumbo Junior. Alafu huyu mama wa pili ni mke wa pili, alimuoaga kisirisiri na wakapata mtoto mmoja. Mtoto wao huyu anaitwa Obinna. Kwa hiyo hapa ni mvutano mzito sana, na huyu mwanetu Tokumbo Junior ana makasiriko sana, kwa anasema kwa hiyo ndio siri ulikuwa umeificha kwa muda wote, hii ndio familia chafu waliotusababishia maumivu humu ndani. Obinna naye akawa anahoji, kwa hiyo baba alituweka sisi siri, si ndio mama? Kwa mimi kumbe ni siri, kumbe na familia yake nyingine. Mgogoro ni mzito sana. Obinna anaamua kuondoka hapa, maana mambo yameshakuwa mazito sana. Okay, kabla tujaendelea kujua huu mchongo ukoje, hii ni Bongo Connect na mimi naitwa L5. Usiache kusubscribe na kutufollow ili uendelee kuenjoy huu nyama. Okay, huyu Tokumbo Jr ni mzee wa bata, jeuri kinoma. Hapa ametoka na washikaji zake, ni dorime kwa kwenda mbele, ni kutoa chupa weka mitungi mezani na bili zote ziko juu yake. Hapa wakina Mwijaku na Baba Levo kibao, yani ni kumsifia tu, umepoa tajiri, umepoa, ukifa uozi. Basi wakati unaendelea kupiga vyombo hapa, waiter anakuja, anataka pesa. Jamaa anampa kadi, bidada ya chanje. Basi bidada huyo akaingiza codes na nini, anamwambia jamaa weka password. Jamaa kaweka password, bidada kuverify. Nasema bosi samani, kadi inasema huwezi kutoa. Wewe sijakusikia vizuri au imekataa bosi, jaribu tena. Basi unajaribu tena, vitu kimya. Hapa machawa sauti zinaanza kupungua, utulivu unazingatiwa. Jamaa anashangaa imekuwaje wakati ana mkwanja wa kutosha mlima mbwa haruki. Basi anapiga simu kuuliza nyumbani, anaambiwa baba yako amefungia kadi zako zote. Basi jamaa ameganda pale, machawa na duaa, anawaomba washikaji zake walipie, alafu yeye atawarudishia wakitoka hapo. Wana wanamkataa, kila mmoja anaanza kuondoka ondoka, oh mimi nina jero tu ya bajaji, au mwingine sijui hapa natembea mpaka nyumbani. Basi kila mtu ameondoka, jamaa amebaki peke yake. Jamaa inabidi amwambie dada, basi nitalipa kesho. We kaka, naomba tuheshimiane. He, we dada, ujue mimi ni nani? Kwa wewe unijui au sio? Mimi kila siku nakunywa na kula kila siku hapa. Haijalishi kaka, lipia pesa nisije nikakuitia security. We dada unajeuri sana, hem niitie manager. Manager ndo amesema natakiwa ulipe. Basi bidada akaita security hapa, jamaa akamkwida sio poa, kabebwa kibindobindo. Basi mida hii asubuhi hapa, mzee yupo hapa, anamuuliza dada wa kazi, Junior yupo chumbani kwake kwani? Hapana baba, hajarudi kutoka jana. Basi mwanetu Tokumbo Jr ndio anaingia hapa, hataki kumkopesha mzee wake, anamwashia moto kinoma. Kwa nini umefunga akaunti zangu? Kaa chini tuongee Junior. Tuongee nini we mzee jau sana? Umesababisha nimedhalilika huko. Wameshika simu yangu, funguo zangu za gari na hata vitu vyangu vya dhahabu wamevichukua. Tokumbo Junior, unadhani nitakuwa baba wa aina gani kama nitaruhusu uchezee pesa na watu wenye tabia mbaya hivi? Hivi ni kweli unataka kuishi maisha hayo kweli? Oh, sasa unajifanya kujali maisha yangu eh? Baada ya yote uliotufanyia kwenye familia, sasa hivi unajidai unajali eh? Bi mkubwa anakuja hapa. Vipi jamani, mbona baba na mtoto mnabishana hivi? Muulize huyu mume wako. Nakwambia usiporudisha pesa zangu mzee, nitabadilisha hii nyumba kuwa kuzimu. Mnanijua vizuri. Yaani mnanijua kabisa shughuli yangu. Dogo ni anajeuri big time, haheshimu wahenga kabisa kama jenzi wa Tanzania. Hapa wahenga hoi, hawaamini macho yao. Samaki mbichi na bado hakunjiki. Huku upande wa Obinna yupo na best friend wake. Huku upande wa Obinna yupo na best friend wake, huyu anaitwa Zikora. Hapa Zikora anampigisha story jamaa, lakini Obinna yuko mbali sana kimawazo. Ikabidi amshtue kwa kumbonda na mto. Wewe mbona uko hivyo? Yaani mimi nakuongelesha umekaa kimya tu, kwamba unisikia au una shida gani? Niambie, mimi ndo best yako. Jamaa ikabidi amwambie nimeonana na mzee wangu, lakini kikao kimekuwa cha kiduanzi sana. Jamaa amekasirishwa sana. Zikora anambembeleza hapa jamaa, Obinna, najua unavyojisikia kwa kinachoendelea. Mimi niko hapa kwa ajili yako, niruhusu niwe karibu na wewe. Zikora, mbona upo karibu na mimi? Wewe ni rafiki yangu sana, najua mimi ni rafiki yako, lakini nataka kuwa zaidi ya rafiki kwako. Au unaoneje Obinna? Hey, zaidi ya rafiki kivipi yani? Mbona kwangu wewe ni zaidi ya rafiki? Wewe ni kama dada kwangu, yani ni kama ndugu yangu, dada yangu wa damu kabisa. Hasa sasa hivi unataka kuwa zaidi ya rafiki kivipi? Oya, washikaji zangu, sijui mnamuelewa Obinna. Huyo Obinna jaa ukweli. Yaani anakaza ubongo, sijui huwa hudhurii kwenye vikao. Vikao vijavyo inabidi achapwe viboko 132 ili akili mkae sawa. Asichokielewa nini hapa? Mtoto kajilegeza, yanakaza ubongo. Basi hii familia kuu ya mzee Tokumbo Williams wapo hapo wanapata msosi hapa. Mzee anasema itabidi tupate picha ya familia. Mama anasema ni sawa kabisa, itakuwa vizuri sana. Basi nitapanga siku, nitawaalika Angela na mwanae ili tukamilishe hili. Oya, Tokumbo Junior kusikia hili akalianzisha. Hivi wewe mzee una shida gani? Kila nikitaka Nikusamehe hili, unaleta lingine. Unaanza kuleta drama zako humu ndani. Hizi familia haziwezi kuwa pamoja hata siku moja, na siwezi kukuelewa kabisa mzee. Wewe Junior, mimi ni baba yako na mimi ndo baba wa familia hii. Nimesema hili inatakiwa kuwa familia moja. Dogo haelewi kabisa. Si mnajua midogo ya kishua, anamfokea mzee wake big time, na mzee huyu sijui ana mapresha, basi pressure ikapanda, misukari ikaanguka, yakampanda hapa. Ikawa habari nyingine, mzee kadondoka chini, anazimia, anapiga miguu, kichwa kinatikisika. Haya mambo ya migogoro myasikie tu huko nje. Na mna hapa tukampoteza mzee. Na upande wa pili huko kwa Obina yuko na mama yake Angela, anamuongelesha hapa, lakini mama ana huzuni sana. Jamaa anamuuliza vipi, Maza anamwambia mzee wako amefariki. Jamaa anaduaa kinoma, haelewi yani. Mzee ndio alikuwa anataka kuunganisha juzi tu, sasa hivi amefariki, sasa familia zitakuweje? Basi mama anamwambia itabidi tuende msibani kutoa heshima zetu za mwisho. So leo Zikora anatoka supermarket anagongana na huyu jamaa. Wewe uone, wewe ndo uone umenigonga alafu unajiona wewe mwanga au sio? Unabishana huyu jamaa miusho sana, anampandishia kibezi mtoto wa kike. Basi kwa bahati anatokea Tokumbo, basi anaingilia kati hapa, anamchimba mikwara huyu jamaa na anamlazimisha kumuomba Zikora msamaha. Basi jamaa kwa shingo upande kabidi atubu hapa kwa Zikora. Basi Zikora na Obina wakabaki wawili hapa. Okay, naitwa Tokumbo. Mimi naitwa Zikora. Okay, vizuri. Nadhani utakuwa unahitaji lift, labda nikusogeze kidogo. Ya, sio mbaya. Basi jamaa akampatia lift mchumba hadi mlangoni kwake. Sasa wakati anafikishwa hapa nyumbani, shosti yake Zikora anaitwa Diana. Wanakaa wote hapa. Alikuwa anachungulia dirishani. Ehe, shosti, ni nani huyo handsome boy amekuleta hapa hadi nyumbani? Una asili wewe shogilee? Basi unapiga hapa umbea. Amenipa lift. Jamani, kaka mzuri sana huyu. Kondo boyfriend wako mpya? Hapana bana, tumekutana tu supermarket kwa amenipa lift. Kuna issue ilikuwa imetokea. Ah jamani, inabidi muwasiliane hadi umpate. Sasa mimi nitawasiliana naye vipi na sina hata namba zake? He, yani inakuwaje nakuleta hadi nyumbani na una namba zake? Nimekuambia amenisaidia tu na hajaniomba namba. Hata hivyo na alivyo handsome unadhani angeniomba namba nisingempa? Mimi ningempatia. Basi wanakula umbea hapa, wakaendelea kupiga umbea na kuendelea kumsifia Tokumbo. Na kiukweli sasa hivi Zikora kila kimcheki Obina hampati kabisa, simu zake hapokei, meseji yajibu. Diana anamwambia pengine jamaa akapata mwanamke, kwa hiyo anahitaji nafasi. He, Obina awe na girlfriend na nisijue? Haiwezekani kabisa. Eti haiwezekani? Haiwezekani kivipi? Kwani wewe mchepuko wake au wewe bebi wake? Hapana, mimi rafiki yake, lazima ningejua. Mbona Zikora unavyoongea ni kama una wivu naye hivi au una hisia za kimapenzi na Obina wewe? Hapana, yule ni kama kaka yangu, haiwezekani na tunaheshimiana sana. Na huku kwa Tokumbo leo yupo hapa restaurant na wale machawa zake kama mnawakumbuka. Kwa hapo wanamjaza maneno baada ya muda, kwa hapo wanamjaza maneno baada ya muda mrefu. Sasa Tokumbo amerudi kwenye laini, na uzuri sasa hivi hakuna mtu kukuzuia bosi. Benki zako unazitumia pesa mpaka zichanganyikiwe, maana mzee wako wa kukuzuia hayupo kabisa. Hivi nyewe wajinga mnachojua kuwaza ni pesa tu, hamna kingine. Yaani mnashindwa kunifariji hata kwa kifo cha mzee wangu. Jamaa leo kaamua kuwatolea uvivu machawa wake hawa, na akamuita waiter akajilipia bili mwenyewe. Hawa wengine watajijua na hawakuwa na hela, kila mtu anamshangaa mwenzake. Jamaa ameondoka kwa hasira kinoma. Sasa wakati jamaa yupo kwenye gari hapa anaanza kuondoka, anagundua kwenye siti ya pembeni yake kuna kibanio cha nywele. Sasa kukumbuka, akajua kabisa hichi ni kibanio cha Zikora. Basi akamletea kibanio Zikora hadi nyumbani kwake. Basi wakaanza kupiga story hapa na Zikora. Sasa Zikora anasema wewe, yani umetoka huko kote kuniletea kibanio? Ndio, sasa ningefanyeje? Basi Zikora akafurahi sana, akamwambia basi Tokumbo nikutoe out, maana huwezi kuwa unaniletea tu kibanio afu tuishie hapa. Ngoja nikabadili nguo afu nakuja nikutoe out. Leo Obina na Zikora wamekutana hapa. Dada anamlaumu sana, nimekuwa nikikupigia mfululizo na upokei simu zangu, una shida gani? Jamaa anamwambia baba yangu amefariki. Ah, basi bidada inabidi aanze kumfariji hapa, maana hakuwa anajua, na pia anajijua yeye ndo faraja na mtu wa karibu kabisa kwa jamaa Obina. Leo familia nzima ya Mr. William Tokumbo imekutana hapa, na hapo hapo na mwanasheria ambao mzee alikuwa ndo akimtumia, na yuko hapa kwa ajili ya kuwasilisha wosia wa marehemu, na anasema niko hapa kwa ajili ya kusoma wosia wa marehemu na kugawa mali kama marehemu alivyotaka. Mke wangu mkubwa Agnes atabaki na nyumba zetu zote, pia pesa na mali zetu zote zinazomilikiwa kwa jina letu la pamoja. Na kwa mke wangu wa pili Angela apewe naira milioni 250, pia viwanja na baadhi ya mali vipo tayari kwa jina lake. Na kwa vijana wangu wawili hawa sitawaacha tu na utajiri, bali na majukumu pia. Kwa kijana wangu kipenzi Obina atabaki na 50% na nataka awekwe kama managing director haraka sana. Hey, hapana, haiwezekani. Tokumbo ameshaanza kupinga hapa. Kwa hiyo ashaleta mitego hadi kwenye mali, haiwezekani. Hii familia ya wasaliti, umeshamsaliti mamangu, sasa hivi wanaanza kuleta mitego, wanataka kuchukua mali za baba. Mr. Tokumbo, tuheshimiane tafadhali. Mimi ni mwanasheria msomi, naomba nimalize kusoma. Kama kuna pingamizi tukutane mahakamani.
Okay, atakuwa anafanya kazi yake chini ya Tokumbo Junior kwa muda na atatakiwa kulipa mshahara wa kila mwezi kama wafanyakazi wengine. Akifanikiwa kuona mwendo mzuri na kuinua kampuni, basi ataendelea kufanya kazi kama mmiliki mwenza. Kidogo hii ni furaha kwa Tokumbo kwa sababu anajua Obina atafanya kazi chini yake, lakini pia ana uwezo wa kuamua yeye nini kitokee. Kiukweli hajakubaliana na hali kabisa. Kiukweli Obina hana tamaa kabisa na hizi mali. Anamwambia mama yake bora waachane nazo kwa sababu anahisi kama hastahili kuwa mrithi, ila kikubwa anachotaka yeye ni amani na umoja utawale kati yao wote. Huku kwa bidada Ziko yuko na shosti yake Diana, anamuuliza mbona uko busy sana na simu, unacheti na Obina? Hapana, sio Obina, huyu ni T. Hey, T gani? Hey, Tokumbo. Hey, we dada muongo, si ulisema hamna mawasiliano nyie? Ndio nilisema, lakini sasa hivi tumebadilishana namba tayari. Hey, kivipi? Alikuja jana hapa. Unamaanisha humu ndani? Ndio. Nishangilie mie shoga yangu anaenda kupata mahusiano. Nimechoka sana kukubembeleza wewe. Bado bana, utajua mwenyewe. Mimi ninachojua sasa hivi Handsome ni mali yetu. Vingine utajua mwenyewe. Mambo ya kumlilialilia Obina muda wote mimi sitaki kabisa. Obina anaamua kuja nyumbani kwa kina Tokumbo. Jamaa anamwambia, unakujaje kwetu? Nani amekualika? Tokumbo, nimekuja tuzungumze, tuweke kila kitu sawa. Yaani kirahisi tu, baada ya mama yako alichotufanyia, kuharibu ndoa ya mama yangu, kumuiba baba yangu na kunipotezea furaha yangu, afu unakuja kirahisi tu. Kaka, ndio maana nimekuja hapa kumwombea msamaha mama yangu kwa yote aliyowafanyia. Naomba tuweke kila kitu sawa, mambo yakae sawa. Wewe hemu usiniite kaka wewe. Tokumbo, nielewe. Na kama mama yako akikubali msamaha, niko tayari kuuza share zangu kwako. Oh, unajua kuwa ustahili hata kuzimiliki hizo mali. Jiangalie sana. Basi baada ya mazungumzo hakuweza kufika muafaka hapa, lakini ikabidi jamaa aondoke. Lakini urafiki wa Tokumbo na Zikora umezidi kuongezeka, wamekuwa karibu sana, wametoka date, jamaa ndo anamrudisha mchumba nyumbani. Sasa wakati tunazungumza hapa, bidada anamwambia nimekufollow Instagram lakini naona unajidai uko busy hata kama uoni. Ah, sasa hivi sipo busy sana Instagram. Nilikuwa busy hapo maisha yangu ya nyuma, lakini sasa hivi nimekuwa busy na kazi, kwa siko active sana. Lakini nitakufollow kwa ajili yako na nitarudi kwa ajili yako. Basi bidada akamtajia pale username yake, naomba unifollow. Hata kama uposti kitu ila mimi nataka unifollow. Natumia ziki_aura. Oh, basi haina shida, ziki_aura. Mimi nitakufollow. Basi poa Tokumbo, bye. Bidada akawa anaondoka. Jamaa anamwaga, basi bye ziki_aura. Basi jamaa mida hii ametulia chumbani anapitia akaunti ya Zikora. Basi kati anapitia pitia kwenye posti hapa na anakuja kugundua bidada ni mtu wa karibu sana na ndugu yake Obina. Jamaa akaona hii itakuwa njia nzuri sana ya kumuumiza Obina, na hapa na hapa kwamba nitachukua kila kitu kizuri kutoka kwako hadi na wewe uhisi maumivu niliyoyahisi kabla. Leo Obina yuko na Zikora. Jamaa ana stress sana. Anasema tangu kifo cha mzee kila kitu kimegeuka juu chini, familia imegeuka uwanja wa vita. Basi bidada anamtia moyo hapa. Wakiwa wanaendelea kuzungumza, simu ya Zikora inaita, anazungumza na Tokumbo. Obina hajui kama hawa watu wameshajuana. Tokumbo anamwambia inabidi tuonane na nataka nikutoe out mida ya saa 10. Oh, sawa basi usijali. Basi bidada baada ya kumaliza kuongea na simu anamwambia Obina, mimi natoka. Hey, unatoka? Mimi nilijua utabaki na mimi hapa Zikora. No, kuna sehemu inabidi niende. Bidada ameshaanza kukolea kwa Tokumbo, anamwacha kabisa BFF wake Obina. Na Tokumbo hana mchezo, jamaa analeta pigo za kisharukani hapa, maua kibao. Nadhani jamaa na bidada wakiendelea kwa huu mtindo mwezi hapa ndani patabadilika kuwa bustani na nyuki watakuwa shazi. Sema uzuri wa jamaa sio maua tu, hata sasampa anatoa. Diana amekuja hapa anakazia mchongo. Hey, naona uko na boyfriend wako. Jamani Diana, bado hajawa boyfriend wako. Wewe mimi sitaki kuelewa. Nyie mnapendana ndo ninachojua. Sitaki kabisa mambo ya kusikia kuna mtu yuko single kati yenu. Kwa hiyo Diana anachotaka shosti yake apate bwana, maana amechoka kubembeleza yeye kila siku. Basi Zikora na Tokumbo wakatoka out hapa. Zikora anatamani kujua mengi sana kutoka kwa jamaa, lakini jamaa anamkatisha, anasema muda ukifika utajua tu mengi kuhusiana na mimi. Sasa hivi tujipigie misosi. Sasa huwezi amini, leo Tokumbo kamwalika Obina nyumbani, anamwambia nimeona tu yamalize ndugu yangu, hakuna haja ya kupigana, na wakati huu ukizingatia kiukweli makosa yalikuwa ni ya mamako, kwa hiyo ni bora tuachane na aliyopita, tufanye kazi kuinua jina la mzee William na kampuni iende juu. Basi mambo si ndo hayo. Tokumbo anamshirikisha bi mkubwa wake kuwa ameamua kuyamaliza kabisa mambo yao kwa ajili ya kuendeleza kutunza familia, kwa ajili ya kuendelea kutunza legacy ya familia. Hataki mgogoro kabisa. Mama yake anafurahia sana, anamwambia umekuwa sana kijana wangu na unafanya kitu ambacho baba yako alikuwa anakitaka, basi na mimi sina shida kabisa mwanangu.
Kwa hiyo leo kwenye kikao cha bodi ofisini, mwanasheria anamtambulisha Obinna kama kijana wa mzee Tokumbo Williams, na kuanzia sasa ndiye atakayekuwa managing director wa kampuni akishirikiana kwa ukaribu na kaka yake Tokumbo Junior kama ambavyo baba yake alisema. Basi jamaa pia akabidi ajitambulishe na kutoa neno lake pale mbele ya bodi, akiahidi kwamba kwa namna ambavyo yeye ni mchapakazi, ana uhakika kampuni itapanda juu na juu zaidi. Kwa hiyo anaahidi makubwa sana kwa kampuni. Basi bodi ikampokea pale, na pia ndugu yake Tokumbo akamaliza hapa kwa kusisitiza kuwa watafanya kazi kwa ukaribu na kushirikiana kwa kiasi kikubwa ili kuiendeleza kampuni mbele zaidi. Basi baada ya kikao cha bodi, Tokumbo Junior na Obinna wanajadili hapa. Obinna anasema asante sana kwa kunikubali mbele ya bodi. Unamaanisha uniamini? Ulizani nitapindua meza eh? Hapana, nilikuwa nashukuru tu. Sijui unamaanisha nini, lakini unatakiwa kujua kuwa ukizingua hakuna nafasi ya pili, Obinna. Kwa hiyo kuwa makini, hakikisha unainua kampuni ifike mbali zaidi kama ulivyoahidi kwenye bodi. Bodi haina mchezo kabisa. Huku kwa Zikora na Dan, Ziki ametoka shopping hapa, kanunuliwa mazaga kibao na Tokumbo. Anamwambia shoga yangu Dana, nahisi nimeanza kukolea kwa tii. Hatimaye umekiri, huwezi amini. Kila nikimwona akili yangu inachanganyikiwa. Basi kwisha habari yako. Sema kiukweli mnaendana sana. Sasa inabidi uachane na Obinna tena, uache, usimsumbue kabisa mkaka wa watu. Kila mtu ashike njia yake. Lakini mimi na T bado hatujawa official. Mtajua wenyewe, ila mimi ninachojua mko wote na wote mnapendana. Mengine mtajua wenyewe. Shauri yako. Okay, kama nilivyoahidi, huu mzigo wa Step Aside ni mzigo mkali sana. Kwa hiyo nimekuwekea kwenye episode 2. Hii ni episode 1. Episode ijayo inatoka hivi karibuni. So cha kufanya ni kuhakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mzigo unapotoka uwe wa kwanza kuuona. Mimi ni L5. Tukutane tena kwenye episode ya pili.